Mwandishi mkongwe wa fasihi ya Afrika Chinua Achebe katika kitabu chake cha Arrow of God, yani mshale wa Mungu, ameandika, "If you want ear to hear but ear does not want to hear, cut off the head, you will take away the ear that does not want to hear." Yaani ikiwa utalionya na kuliambia sikio sikia, na kwamba sikio halitaki kusikia, kata kichwa, utaondoa na sikio lisilotaka kusikia. Hiki ndicho anachokifanya Mungu kwa ulimwengu. Amekuwa akituma wajumbe, akituma mitume, akituma manabii, akituma wachungaji, mashehe, mawalii, maulamaa, wainjilisti, wote hawa na walimu wa dini ili wawaonye wanadamu. Lakini katika ulimwengu wa leo wanadamu wamekuwa kama sikio la kufa, kwamba halisikii dawa. Je, unajua nini Mungu atakachokifanya? Kama ambavyo anaandika Chinua Achebe kwamba sikio lisiposikia kata kichwa, utaondoa sikio lisilotaka kusikia. Hiki ndicho Mungu amekusudia kukifanya, kwa sababu wanadamu tumekuwa na viburi, wanadamu hataki kusikia maonyo na hataki kumgeukia Mungu. Mungu atachokifanya, atauangamiza ulimwengu kwa moto. Je, sikio litakwenda wapi? Sikio litakuwa na nafasi, maana mahali lilipokuwa inakuwepo hapata kuwepo. Ndivyo na wanadamu watakavyokuwa, kwamba ulimwengu ambao wanauishi Mungu atauangamiza kwa moto. Je, kwa nini wewe unataka kuwa sikio lisilotaka kusikia? Je, kwa nini unataka kuwa sikio la kufa na kupendekezea? Kubali maonyo, wasikie na uamini manabii wa kweli wa Mungu, ili siku ya mwisho upate kupona katika hukumu ya moto. Jambo la kushangaza na kusikitisha ni nini? Siku ya mwisho kila mwanadamu atapata kuona picha tatu, atapata kuona video tatu. Video ya kwanza itakuwa ni video ya maisha yake tangu anazaliwa mpaka anakufa, maisha yake yalikuwaje. Video ya pili itakuwa ni video kuhusu wajumbe wa Mungu. Habari njema ni hii, hata ujumbe unaosikia leo na kuutazama, siku ya mwisho utauona. Lakini video ya tatu ni video itakayohusu maisha ya Yesu Kristo tangu anatoka mbinguni mpaka anakuja katika sayari dunia, namna anavyoishi mpaka anakufa na kufufuka na kupaa kwenda mbinguni, na hata ile huduma yake ya kwamba yeye ni kuhani na mwombezi itaonekana mbinguni, utaiona katika hizi video tatu. Mwisho wa yote, video itakayohusu maisha yako, video ya wajumbe wa Mungu na video ya maisha ya Yesu zitakapokuwa zimeonekana, mwenyewe utatoa hukumu juu yako kwamba kwa kweli unastahili kwenda mbinguni au unastahili kwenda jehanamu ya moto. Je, wewe ungependa kwenda wapi? Je, ungependa kwenda motoni? Na kupendekezea, fanya matayarisho na maandalizi uje uingie katika pepo ya Allah, uende mbinguni. Jambo la kusikitisha ni hili, wengi wamekuwa ni wenye kudhihaki na kudhani watu wa Mungu wanapowaambia ukweli kuhusu kile kinachojia ulimwengu, wamekuwa wakiona ni kama maigizo. Lakini habari njema ni hakuna maigizo. Kama Sodoma na Gomora ziliangamizwa, gharika iliangamiza dunia ile ya zamani wakati wa Nuhu. Hakika yake ni kwamba hata hii dunia iliyochoka kwa magonjwa, kwa kila aina ya taabu, na yenyewe itasafishwa kama mkulima anavyosafisha shamba lake ili aandae mazao upya. Hata Mungu ataisafisha dunia hii kwa moto. Wanadamu waovu watakuwa ni takataka zitakazochomwa ili zije ziwe mbolea. Kwa nini ukubali kuwa mbolea? Kubali kuja kuishi katika dunia itakayokuwa imesafishwa na ukastawi na kuishi milele.
Mwenyezi Mungu akubariki. Wa adha Pastor Mati, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.